Yes, bana ni time nyingine tunakutana and this is Carrymastory TV na mimi jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako ambaye tayari umekwisha kutusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, au sio? Sasa leo majirani, unajua mambo ni mengi sana mjini, kwenye mitandao ya kijamii kuna mengi yametokea. Sasa nikasema kwa nini nisimtafute ndugu yangu Aristote, mzee wa vikao, tukapiga naye story mbili tatu kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwenye mitandao, na of course ni vitu vingi sana, na kama ambavyo unajua huu ni mwaka mpya, mwaka 2021, na of course tulipiga naye story nyingi sana mwaka 2020, akatupa mastori mengi yale ambayo tulikuwa hatuyajui kabisa, na this time around tukasema kwa nini tusimtafute ndugu yetu Aristote tupige naye mastori. Aristote, mambo vipi?
Kasema mtafute mzee wa vikao.
Mzee wa vikao, tupige naye mastori sababu unajua wewe mzee wangu huwa hauishiwi neno mjini, au sio?
Watu wakae vikao, nitukanwe, nichambwe, mimi nichambuliwe, wewe uendelee kuenjoy.
Hivyo matusi wanakuuma sana mzee wangu kwenye mitandao, au ushazoea?
Hayaniumi kwa sababu wanaotukana ukiangalia kwenye peji zao hawajaweka hata picha zao. Kwa hiyo wamefungua zile peji kwa sababu ya kuwakera watu.
Unaamini watu ambao wanakutukana ni watu ambao wanakufahamu ndio maana wanafungua page fake kwa ajili ya kutukana?
Wanakuwa hawajanifahamu, lakini inakuwa ni wivu. Wanatamania maisha yangu, lakini ni kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kumaliza stress zao lazima watukane na wachambe. Kwa mtu mwenye yuko busy na biashara zake au yuko busy na shughuli zake, hawezi kukaa akamchamba mtu wala akamfuatilia mtu. Kwa hiyo wale wote wanakuwa hamna mtu anayenifahamu.
Hamna hata mmoja ambaye anakufahamu anafanya vile kwa ajili ya kukuonea wivu na vitu kama hivyo.
Ni wivu tu. Ni wivu tu.
Nikifuatilia kwenye hizi page za watu ambao unasema wanakutukana kwa sababu ya wivu, nadhani sasa hivi wamekupa jina jipya, wanakuita chawa. Kwanza, how do you feel mtu akikuita chawa?
Naona sasa hivi watu kwenye comment wanakuambia Aristote huyo chawa, wengine huyo kunguni, wengine kiroboto, wengine kupe. Naomba kuuliza mwandishi wa habari, kati ya chawa, kunguni, kiroboto, kupe, yani mdudu gani yani mwenye yuko strong sana, akigangania amegangania? Hebu naomba unieleweshe hiyo kitu. Kwa wewe chawa au kunguni au kiroboto au kupe? Wewe wajui vizuri na mimi siwajui vizuri. Mimi naona tuna yani hivyo. Naambiwa mimi chawa, kunguni, kiroboto, sijui nini. Mimi naendelea kuenjoy, nacheka tu kwa dharau Aristote.
Anyways, tumepokea mwaka mpya, nataka nisikie mapokeo ya mwaka huu, umeupokeaje?
Mwaka huu nimeupokea vizuri, lakini aliyefanya zaidi huu mwaka ni uenjoy zaidi, kwa sababu huu mwaka ulikuwa kama vile nimeufungua na bata batani, bata mbatani. Unaelewa? Kwa hiyo nimefungua huu mwaka, nimelishwa bata, lile bata sio bata la nchi hii. Toka nizaliwe sijawahi kulishwa bata vile. Kwa hiyo mwaka nimeufungua kwanza na ule uchovu wa kula bata. Sijui unaelewa? Yes, yani ni mwaka mzuri. Naomba huu mwaka ulivyokuwa furaha hivi hivi na uishe ukiwa na furaha.
Bata ambalo nalizungumzia najua ni bata la Irene Uwoya. Natamani kujua kwanza ile bata ilikuwa inahusiana na nini? Bata tu kuna shughuli ambayo mlienda kuifanya kwenye kule Arusha nadhani.
Kwa hiyo ni kawaida ya Irene Uwoya kila baada ya mwaka. Kila baada ya mwaka birthday yake. Akishafunga mwaka na birthday ya Irene Uwoya lazima afanye kufuru. Lakini trip hii, lile bata bro. Lile bata hapana, sijawahi kulishwa bata vile. Lile ni bata lile. Lile ni bata kabisa. Kashangaza ulimwengu, kashangaza dunia, kawashangaza Watanzania. Kwa mwaka huu, kwa mwezi huu kanunua range. Kwa mwezi huu kaenda mbugani kule, tumechukua hoteli za kifahari, tumekaa karibia watu 25. Tumerudi Arusha Melia pale 5 star hotel, tumelala pale. Bado apartment amechukua, bado tumekula, tumekunywa. Sijui naelewa, bado manyumbani amepacha pako vizuri bro. Nimeenjoy. Irene Uwoya achana naye bro, kashangaza dunia.
Nikaona comment pale mwingine anasema kashatoka kwa Fred Vunjabei sasa hivi kadondoka kwa Irene Uwoya, sasa hivi kawa chawa Irene Uwoya.
Amna, amna. Amna. Fred ni my boss. Diamond ni my boss. Irene Uwoya ni my boss. Wako wengi. Kila mtu yuko karibu na mimi, niko karibu na yeye. Yes.
Hivi kwa haraka haraka Irene Uwoya akatumia pesa kiasi gani kwenye bata lile?
Kwa hesabu ya haraka haraka nikisema nianzie mbugani kule, alafu tumerudi Arusha, Melia pale tulivyokaa, tumerudi kwenye apartment zimechukuliwa, vinywaji, tunagusa kwenye milioni 60 na kitu 70. Tunacheza humo ndani.
Hebu Aristote niache bwana. Milioni 60 na kitu?
Bro, bili imekuja Ngorongoro, bili imekuja milioni 20 na kitu. Sijui unanielewa eh? Hoteli tu. Hiyo yani sijahadithiwa bro, nimeangalia nimeona kwa macho yangu. Bado Arusha. Kwa hiyo sitaki kuongelea hivyo vitu kwa sababu viko nje ya kwanza nimeongea kimakosa, mwenyewe hajaongea vitu lakini nimeongea kimakosa kwa sababu nimeongea kwa sababu mimi mwenyewe nimefanya nini? Amenishangaza. Irene Uwoya akanishangaza bro. Matumizi yale sio matumizi ya kawaida. Tena kipindi hichi kenye watu wanalipia watoto shule, kanishangaza sana.
Yale matumizi sio matumizi ya nchi hii. Wewe ulinja? Wewe ulinja? Nakuuliza mwandishi wewe, naomba unijibu. Lakini yeye kipindi tunalia njaa ndio yeye kafanya kufuru, kanunua renji bado lile bata, sijui unanielewa. Kwa hiyo pesa anayo.
Moja ya watu ambao wamecomment kwenye kuhusiana na ile bata, kwa sababu ulipost hadi video, kwa kupost na video kwenye Instagram account yako, nimeona Steven Nyerere naye alikuja akapost akacomment pale, akaandika hapo, akaandika hana lolote, mnadanga tu. Ni kweli kwamba
Hamna, Steve Nyerere mwenyewe ameona, ametonea wivu. Lile ni wivu limemsumbua Steve Nyerere mwenyewe, ametamani na wewe lile bata afanye nini naye awepo, lakini ndio hivyo. Sijui unanielewa. Steve Nyerere mwenyewe amefanya nini? Ametuonea wivu. Mwenyewe ametamani lile bata awepo, lakini ndio hivyo. Tajiri hajamweka kwenye list. Tajiri hajamweka kwenye list.
ndio waseme mnadanga kimataifa.
Wivu Steve Nyerere unajua kaona wivu mwenyewe ametamani mwenyewe awepo. Yes.
Sasa Aristote, ilikuwaje Irene Uwoya akakupigia simu na kusema mkale bata? Naamini ana marafiki wengi sana.
Hapo ndio jiulize. Ndio maana mimi nasema nimelishwa bata sijawahi kula toka nizaliwe. Lile bata ni bata mbatani. Na ndamrespect, ndamuheshimu Irene Uwoya mpaka kufa kwangu. Sijui naelewa, hata tukipishana kauli lazima nimwombe msamaha kwa sababu kitu alichonifanyia kaniheshimisha sana. Sina cha kumpa zaidi ya kusema asante.
Nasikia Aristote wewe ni mmoja wa watu ambao unasifia sana, hata kama mtu hana hizo sifa utazitoa tu sifa kutoka kwenye kichwa chako ili mradi tu mambo yaende vizuri.
No, mtu akiwa janja janja akiishi maisha ya janja janja, mimi naongea, naambia watu kabisa hapa hamna kitu. Na mtu akiishi maisha real, mimi naongea kabisa mtu anaishi maisha real. Yale matumizi ya Irene Uwoya alikuwa anayafanya sio majani bro, ni pesa zile. Unaona ni majani yale? Ni pesa. Kwa hiyo ndio hivyo. Nasifia kitu nilichokiishi kwa muda huo mchache. 2 weeks unatumia pesa unafikiri mchezo? Nimelishwa bata na matajiri tofauti tofauti, lakini lile lilikuwa funga mwaka.
Anyways, bata unaliongelea sana, unalisifia sana, milioni 60 na kitu. Ilikuwa ni la muda gani kwanza? Ni siku ngapi mmetumia?
2 weeks.
2 weeks.
2 weeks tunatumia pesa. Sijatumia mimi. Tunatumia pesa za tajiri.
Nataka kuniambia Aristote huwa hutumii kabisa pesa zako mfukoni wewe.
Sasa Irene kashakwambia Aristote tuondoke. Unatumiaje mimi pesa zangu? Natumiaje pesa zangu kwa mfano? Na sio tu kuondoka, Irene hawezi yuko tofauti na matajiri wengine. Hawezi kutoa nyumbani bila hajaacha nyumbani kukae vizuri. Sio wale wengine wanakuambia twende tule bata, alafu wanakuwa na mapicha picha tu na posti mahoteli ya kifahari, alafu nyumbani hamna lolote. Irene anakuambia kwanza acha nyumbani. Hii pesa wa enjoy na twende tu enjoy.
Unataka kuniambia Irene Uwoya alitoa pesa kwa familia yako ili akuchukue wewe mwende mkale bata?
Nilivyoondoka akaniambia kwanza chukua milioni 1.5, achia mama. 1.5 achia mama. Nikamwachia mke wangu nikaondoka. Ndio maana nimeona nilikuwa niko na furaha, niko free, mke wangu ana enjoy, hamna kelele. Yaani bro, tumeenjoy kama ameacha kwangu hivi, hao wengine je? Jiongeze bro. Jiongeze. Mimi sifiagi uongo. Nikiongea kitu nakiona mimi namkubali mtu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kanishangaza, Irene Uwoya kanishangaza. Kanishangaza, Irene Uwoya kanishangaza. Irene Uwoya kanishangaza jamani, Irene Uwoya kanishangaza. Jamani, Irene Uwoya kanishangaza, kanishangaza yule dada kanishangaza. Kanishangaza, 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 kanishangaza tena.
Okay. Aristote, anyways, mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na of course sisi ni wafuatiliaji wazuri sana kwenye mitandao ya kijamii. We ni rafiki na Fred Vunja Bei na umekuwa ukimsifia sana, tunaona kwenye mitandao ya kijamii. Hivi nataka niibie siri kwanza. Hivi Fred Vunja Bei na Hamisa Mobetto ni mtu na penzi wake, right?
Mimi najua ni mtu na rafiki yake. Kwa sababu Hamisa Mobetto yule ni modo. Nani yeye Vunja Bei ni mfanyabiashara. Sijui unaelewa. Masuala ya kutangaziana biashara, masuala ya kutagiana, masuala ya kusapotiana, mimi ndo navijua hivyo. Lakini sijawahi kuona hata siku moja yeye Fred katangaza kama Hamisa ni mpenzi wake. Sijawahi kuona hicho kitu. Mimi kutwa niko na Fred, nikikaa naye na Fred tunapiga story, tuna hivyo tunajoki vitu vingi, lakini sijawahi kusikia hata siku moja ananiambia Aristote labda Hamisa ni mtu wangu. Sijawahi kuona. Nikifanyikiwa kuona utaona nitachukua clip ndapost. Siku nikifanyikiwa naona wamekaa kwenye mazingira ya utatanishi kama kuna kitu kinaendelea, ndapost, sijawahi kuona. Tukikaa tunakaa yani kiheshima hivyo.
Sasa wewe Aristote unataka kuniambia hata zile clip ambazo zinatembea kwenye mitandao ya kijamii Instagram huo uzioni mzee wangu?
Wanazengo wanajua kukuza mambo bana. Mtu akija tu akiongea na wewe sikioni, labda nakuomba nauli, labda nakuomba ile mafuta, washa posti au ni wapenda nao. Hivi vitu vipo.
Okay. Kwa jinsi ambavyo unaona hakuna mahusiano pale.
Sijajua, yakiwepo nitajua tu. Muda utaongea bro. Tusubiri muda utaongea.
Anyways, kwenye mitandao tunabaki kwenye mitandao, kuna vitu vingi vimetokea hivi karibuni. Tumeona jinsi ambavyo Wasafi wamefungiwa na TCRA kwa kile ambacho Gigymoney amekifanya. Natamani kusikia comment yako na kufungiwa kwao na Of course na tuongelee hapa kuhusiana na kufungiwa kwako. Comment yako ni ipi?
Kwa kweli mimi nimeshtushwa kwanza, nimeshtushwa kuona walivyofungiwa, alafu wamepewa adhabu kubwa sana, mwezi mmoja, miezi 6, nusu mwaka. Kuna watu wameajiriwa pale na familia zao, kuna matangazo watu pale wamelipia, sijui unanielewa. Miezi 6 nusu mwaka wanaishi vipi? Pale wameajiriwa si chini ya watu labda 200, sijui unaelewa, wanaishi vipi? Kwa hiyo nitaka kuongea tu labda naomba, sijui unaelewa, naomba kama mwananchi wa kawaida, serikali inatakiwa kuingilia kati hili swala, wapunguzie nini adhabu kama wamefanya kosa kama binadamu. Ndio maana siku ile Gigy Money alivyo perform siku hiyo wameomba nini? Wameomba radhi, sijui unaelewa. Kwa hiyo wapunguziwe adhabu au wapewe hata faini. Miezi 6 ni mingi sana, yani nusu mwaka ni mingi sana, sijui unaelewa eh? Wapunguze ile adhabu iwe chache, ili mambo mengine afanye nini yaende. Yes.
Comment zimekuwa nyingi sana, kila mtu anaongelea la kwake kuhusiana na kile ambacho kimetokea. Wengine wanasema kuwa kwa kile ambacho kimetokea Diamond hatampa tena Gigy Money shows na vitu kama hivyo. Hii wanaongeleaje?
Yaani Diamond kumpa Gigy Money show, mimi naona kama asipompa atakuwa amemkosea. Sijui unaelewa. Kwa sababu Gigy Money sio kama amefanyia kusudi, yeye ameona iko okay. Gigy Money yule ni star, ni msanii. Sijui unaelewa, lakini hayo ni masuala yako kiserikali zaidi. Haitakiwi kuiongelea. Ni just kuomba tu ku calm down, serikali iingilie kati kama wananchi wapunguziwe adhabu basi.
Kama boss na kufanya wewe ndio unakuwa kama Diamond, au nadhani kama Diamond mwenyewe sasa hivi atakuwa kwenye hali gani, yupo kwenye situation gani kwa hiki ambacho kimetokea na jinsi ambavyo watu wanaongea kwenye mitandao ya kijamii?
Diamond iko strong bro. Naomba kuambia tuna simu ninayemjua mimi, yeye karibu naye, Diamond iko strong. Sijui unaelewa, ni mtu anahimili vishindo. Anajua kabisa hizo ni changamoto za kibiashara, hizo ni changamoto za mziki. Hivyo vitu lazima vifanye nini? Lazima vitokee, lakini vitakaa sawa tu, vitakaa sawa. Hakuna lenye mwanzo likose kuwa na nini na mwisho, vitakaa sawa na mambo yatafanya nini, yataenda vizuri. Yes, naamini kabisa hii ni serikali ya wanyonge, lazima waingilie kati, kila kitu kitakaa sawa. I hope kila kitu itakaa vizuri. Mimi na imani hiyo, 100%. Serikali haiwezi kutuacha tulalamike wananchi, tunalalamika, tunalalamika. Itaangalia cha kufanya.
Kama nimekuambia mimi ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao na naangalia kila ambacho kinaendelea na hiki ambacho kimetokea vile vile. Nimeona watu wengi sasa hivi wanajaribu peji za udaku na vitu kama hivyo, wana suggest kuwa kwa nini apewe show Gigy na si labda Maua Sama, labda nani huyu Ruby, mnaenda mnampa Gigy. Yes. Wewe zile unazichukuliaje?
Diamond nishakwambia ni mtu mwenye upeo mkubwa. Diamond ana mwili mdogo, namuona ni mdogo kwa age au kwa miaka, lakini Diamond ana meneja mzuri, sijui unaelewa, ana watu wanao manage vizuri, ana upeo wake mwenyewe. Diamond ukimshauri kwanza anasikiliza, hakatagi ushauri, alafu anaunganisha na nini? Na akili yake mwenyewe. Kiasi kwamba yuko karibu na mtu, yuko karibu na yeye. Kama Ruby hayuko karibu na Diamond, kwa nini Diamond yuko karibu na yeye? Kwa nini kama Maua Sama hayuko karibu na Diamond, kwa nini Diamond yuko karibu na yeye? Sijui unaelewa. Watu waliopo karibu na yeye na ndio hao watu wanafanya na support. Hataki kujipendekeza, yule ni boss. Utaka yeye ndio awe ajipendekeze kwao? Kama wana shida na kazi wamface, atawapa kazi. Sijui unaelewa. Diamond ana, yani bro, hamna, yani yule ni bosi mwenye hana kinyongo, hana kinyongo na msanii yoyote. Kwanza Diamond ukiwa karibu naye ukifanyikiwa, ana enjoy sana. Kwa sababu anakuwa amepunguza wale omba omba. Sijui unanielewa? Ukiwa karibu na Diamond unapewa show. Hizo ni fitna tu, kwa sababu kwenye muziki lazima pawepo nini? Pawepo competition. Lakini Diamond hana utofauti na watu wowote wale. Ndio alivyo.
Nataka kuniambia kuwa wasanii wengine wa kike wanajiweka mbali, hawakai karibu na Diamond Platnumz, ndio maana labda hawapati show na vitu kama hivi.
Ndio upeo wangu mimi ulivyonituma hivyo. Kwa hiyo wanajikuta. So unajua zile long time mimi nipo, kwa nini Zuchu? Kwa nini Zuchu ya au hivi? Mimi ndio nimeanza muziki. Muziki haupo hivyo bro. Muziki unaanza na upepo. Calm down. Kama una mwezio nyota imewaka, calm down, jisogeze, upewe kazi, tafuta pesa, mambo yako afanye nini yaende. Ndio muziki. Sijui unaelewa. Kila mtu ana nyota yake, kila mtu anajua anafanya vipi ili muziki wake ufanye nini? Uende hivyo.
Nimeona labda hawapi show wakina Ruby kwa sababu wao ni wakubwa na wanaojua muziki vizuri, labda wanaweza wakamshusha Zuchu pale ambapo yupo sasa hivi.
Zuchu yuko vizuri. Kwenye kusema kama kumshusha Zuchu ni kitu hakiwezekani. Kwa sababu Zuchu tayari washambrand. Kasha brandiwa, ni brandi kubwa. Sijui unaelewa, na mashabiki wake yeye. Yaani Zuchu atafanya kama Zuchu. Au wengine wakina Ruby watafanya kama Ruby. Maua Sama atafanya kama Maua Sama. Kila mtu ana mashabiki zake. Sijui unaelewa? Kiasi kwamba lazima wakubali matokeo, hiyo haikwepeki. Wasipingane na matokeo, lazima wakubali matokeo. Ndio ishakuwa.
Bro, hivyo ishakuwa lazima ukubaliane na hali.
Wanasema ukikaa karibu na waridi basi utanukia waridi na vitu kama hivyo. Tunaona Baba Levo amenunuliwa gari. Sasa mimi nimejiuliza ile gari kanunuliwa kwa sababu gani? Mtangazaji bora, mfanyakazi bora, ile gari ni vipi yani mpaka gewe?
Kuna vitu vingi. Kama Baba Levo labda alikuwa na uhitaji wa gari, yule ni mfanyakazi wa WCB, sijui unaelewa. Bosi nahitaji gari, labda nikate mshahara. Bosi nahitaji gari, nimepungukiwa na shilingi kadhaa. Kwa nini asinunuliwe, asiongezewe hela, afanye mambo yake yaende? Kila mtu anahitaji kuishi maisha mazuri. Sijui unaelewa. Siamini kama Diamond anaweza akakaa tu ameamka asubuhi eti anakuambia chukua gari. No, anakupa gari kulingana na kazi unazozifanya, kulingana na unavyojituma ndio anavyokupa gari. Sijui unaelewa ninachomaanisha. Ndio hivyo.
Tunaona siku hizi Baba Levo nao anamuita ni Chawa Pro Max.
Hamna uchawa, hamna uchawa. Mbona mimi wananiita kama mimi ni chawa wa nani? Ni chawa wa Diamond, wananiita sijui ya kunguni wa Diamond, sijui wana yani natukana matusi yote, lakini hamna kitu kama hicho. Hizo ni timu timu tu watu wanaongea. Sijui unaelewa hivyo. Kwa sababu Diamond anapenda watu wote waliomzunguka wawe na mafanikio. Sijui unaelewa, wawe na mafanikio. Mimi ninachojivunia kwa Diamond, kanipa jina. Jina lilonipa nalitumia kuinvest pesa. Kama magari nitanunua mengi, kama nyumba nitajenga nyingi, kama biashara itakuwa kubwa. Sihitaji pesa kutoka kwa Diamond. Yaani ile kwenye kunipost tu, kunitag, kucomment, ananipa pesa nyingi zaidi hata ya hiyo hali aliyomnunulia Baba Levo. Mimi yani ananipa hela nyingi zaidi. Ananipa hela nyingi na ninazo nyingi zaidi zinanitosha kulingana navyo alivyo ni brand. Na kiendelea kuni brand nitakuwa tajiri bro, nitakuwa tajiri ipo siku utanitafuta fanya interview na mimi unipati niko busy na biashara, kwa sababu atakuwa tayari amefanya nini? Amekuza brand yangu.
Anyways, tunaona kitu ambacho Harmonize amekifanya kwenye mwaka ulivyoingia 2021. Tunaona alimposti Diamond na akaandika ujumbe mrefu sana wa kumshukuru kwa vile ambavyo amemfanyia. Comment yako ni ipi kwa kile ambacho Harmonize alikifanya, kwa sababu mmekuwa mkimwataki sana, mkimuongelea amini sana?
Hatujamwataki. Kwanza mimi nime appreciate. Ya mara ya kwanza mimi nime appreciate kitu kenye Harmonize amekifanya. Sio kama Harmonize sio kama ni adui ya Diamond. Harmonize anajua kabisa kama anajua Diamond alipomtoa mpaka kumfikisha mpaka mfanye kama brand kama Harmonize. Sio kama ajui. Ingawa hizo ni competition, hizo ni competition za mashabiki. Lazima pawepo msuguano wa mashabiki ili muziki ufanye nini? Uende. Wale watu wakiwa karibu, panapo yani wanakuwa wameua muziki. Sijui unaelewa? Lazima Alikiba awepo, lazima Harmonize awepo, lazima Diamond awepo, pawepo na zile competition ili muziki ufanye nini? Uende. Hamna Simba bila Yanga. Sijui unaelewa? Hamna Yanga bila Simba. Lazima zile competition ifanye nini? Ziwepo, ndio kitu tunachokihitaji hicho. Alichokifanya mimi nime appreciate.
Competition ili ziwepo lazima kuwa kuna maneno, kuna figisu figisu, ili mambo yaende, si ndio? Nataka kuniambia kuwa kwa kile ambacho amekifanya Harmonize ni kitu kizuri of course, kama ambavyo umesema. Yes, ka appreciate kama ambavyo unasema. Ina maana kuwa hamtataka ile peaceful, yani mwe marafiki, yani kama Konde Gang na WCB marafiki, ile vitu vingine viendelee.
Urafiki wa kuongea, kupigiana simu, sasa tukatumiana SMS ni kitu cha kawaida, lakini ule urafiki wa kuwa Bennett kama zamani hatuwezi kuwa na urafiki kama huo, kwa sababu tayari yule ni kama vile mpinzani wetu. Kwa hiyo ukicheza kidogo anaweza akachukua namba moja, ukicheza kidogo anaweza kaua mziki wako, yeye kabaki juu. Sijui unaelewa? Kwa nini bado tutaendelea kuwa juu? Tutaendelea kuwa hivi kama tulivyo. Sijui unaelewa? Tutaendelea, kila mtu anaendelea kuwa kusupport muziki wa mwenzie anavyojua yeye, lakini ule ukaribu unaotafuta wewe hautakuja kutokea. Hautakuja kutokea. Ukaribu unaotafuta wa Diamond na Harmonize utokee kama zamani hautakuja kutokea.
Muziki umebadilika sasa. Tunaona Diamond jinsi ambavyo anamuimba Harmonize kwenye nyimbo zake na vitu kama hivyo. Watu wanasema Diamond anaimba mipasho. Comment yako ni ipi?
Diamond amwimbia Harmonize. Ashawahi kumtaja jina?
Kwa jinsi ambavyo anaimba unaona, unajua kabisa hapa katajwa mtu fulani.
Wewe ndio unajua, lakini Diamond hajawahi kumtaja jina. Huwezi kumtaja jina, kimtaja jina anampaisha bro. Diamond akikutaja tu jina tayari amekupaisha. Jina tu, hawezi kumtaja jina. Na ndio maana unaona mara nyingi Harmonize akimwattack Diamond, Diamond hawezi kujibu. Sijui hawezi kujibu, akijibu anampa content. Hawezi kujibu. Ndio maana akaitwa Nasibu Abdul.
Hasa unaona kwenye nyimbo ambayo Diamond ameshirikishwa na Lava Lava kuna mistari mle ndani kama amemuimba Harmonize na Harmonize amekuja kumjibu kwenye nyimbo yake mpya ya Wapo kama sikosei. Muziki umebadilika. Unaona jinsi ambavyo wenyewe kwa wenyewe wanatupiana vidongo mzee wangu.
Nyinyi ndio mnaona kama tupeana vidongo, lakini yani Diamond hajawahi kumtaja jina, hajawahi kutaja jina la mtu yote. Yeye anaimba kama yeye. Wenyewe ndio mnajiongeza, labda akamwimba Harmonize, lakini hajawahi kumtaja jina lolote.
Mimi HARMONIZE kwenye ule wimbo kuna mstari anasema kuna watu ambao huwa hawajali wazazi wao, wanamjali mama, hawamjali baba. Kwa haraka haraka ile picha iliwekwa kwa Diamond kutokumjali baba yake. Hii imekaaje mzee wangu?
Kwa hiyo unasema mjali. Babake na Diamond kuna siku ashaye kuja kulilia wenja. Bro, hizo ni timu. Na issue ya family ni family. Issue ya muziki ni muziki. Tuache utimu wa familia tukoleta kwenye muziki. Huo ni uferia, huo ni kushindwa. Tupambane kwenye muziki. Sijui familia tuziweke pembeni. Tukipambana kwenye muziki face to face tutafika mbali. Ukiona mtu anakuacha kuwataki, wanataki mwanao, wanataki babako, kasha feli. Kachemka huyo. Sijui unaelewa. Diamond haiko hivyo. Tupambane bro, tupambane kwa hoja. Tusiingize wazazi kwenye haya mambo. Mimi nimemaliza bro. Sitaki kuongelea swala la wazazi kwa sababu naheshimu wazazi sana.
Kwa jinsi ambavyo hii imekuumiza, nadhani itakuwa imemuumiza pia Diamond.
Sijajua tapokeaje kwa sababu binadamu yote wa kawaida lazima ukiongelea mzazi wake lazima itampeni kwa mtu mwenye akili timamu. Kwa sababu mzazi abaki kwa mzazi. Sisi vijana tugombane, tutukanane, sijui matusi yote, lakini wazazi, familia tuweke pembeni.
Aristote.
Mzee wa vikao.
Mzee wa kutoa fact, unaongea fact, au sio?
Ndio hivyo, karibu kwenye ulimwengu kuja kutofautisha.
Anyways, ulimwengu kujua kutofautisha kati ya msalaba na kujumlisha, au sio?
Ndio umesema hivyo, eh?
Wewe unasemaje?
Ndio hivyo.
Anyways, Aristote, unajua una story nyingi sana na tukianza kuongea hapa tutamaliza, tutachukua siku nzima. Mimi nataka kuongea na watu ambao wanakufuatilia biashara zako na vitu kama hivi.
Mimi naomba kuongea tu na mashabiki zangu. Aristote ni mfanyabiashara. Mimi na deal na saluni, nauza nywele nzuri kuliko wote kwa Tanzania nzima. Sijui unaelewa? Kwa Tanzania, yani anayeuza nywele, yani unaita nywele, nywele ya uhakika unaweza kaivaa kichwani, ukienda kulala kwenye shuka nyeupe haiachi chenga za nywele, nywele ya Aristote. Sijui unaelewa? Na vitu vingine tuheshimiane, sio kwa sababu na niko karibu na Diamond, niko karibu na Fred, niko karibu na Irene Uwoya, niko karibu sijui ya nani, sijui unaelewa? Tuongeleane sijui huyu chawa, huyu kiroboto, huyu kunguni, sijui huyu kupe. No, tuheshimiane. Wengine tuna maisha yetu bro. Wengine tuna maisha yetu, tuheshimiane. Unaponiheshimu nitakuheshimu. Na yoyote yule anakuja kwenye page yangu anaongea utumbo ni block, sio customer. Huyo ni mimi namuona kama virus kaja kwenye account yangu. Lazima kule kitu kinaitwa block. Nimemaliza, karibu kwenye mlango kuja kutofautisha.
Kuna baadhi ya mastaa wanasema ukiuliza kuhusiana na gharama za nywele zao utasikia wanakwambia hii nimenunua milioni 3, milioni 4. Nywele zinafika bei hizo?
Nywele zinafika, inategemea na urefu gani. Kama nywele ni original, inategemea na urefu gani, inategemea amenunua wapi, inategemea amenunua brand gani. Sijui unaelewa. Ingawa vitu vya price, aliyenunua ndo anajua price gani amefanya nini, ametoa. Sitakai kuongelea hayo maswala mimi, sitakai kuongelea hiyo vitu.
Aristote.
Karibu bro.
Inaonyesha ulitoa sana nywele za bure kwa Irene Uwoya.
Nitoe za bure. Wao kuona nilikuwepo kule afu Irene Uwoya yani amesafiri na nywele fulani hivi ndefu ndefu kama vile rasta hivi. Afu baadaye akasema Aristote tunatakiwa tubadilishe nywele. Sijui unaelewa, tunatakiwa tubadilishe nywele. Nimepiga simu ofisini, nywele imepandishwa nini? Imepandishwa ndege, nikaichukua Arusha, kabadilisha, nishatengeneza hela. Nywele nyekundu, ingizani utaona nywele nyekundu.
Cause niliona ile.
Yes, kanunua ile 700,000.
Nataka kuniambia imetoka hapa Dar ikapanda ndege mpaka
Hajasafiri nayo. Nywele zimemchosha tu. Akasema siwezi kukaa na nywele 2 weeks. Nikapiga simu ofisini, emergency, msichana wangu kaenda pale airport, kampa mtu Arusha, nikaipokea, nikafikia tajiri, nikamtengeneza 700,000, nikainvest maisha yangu akafanya akaenda Aristote.
Aristote Irene Uwoya tunajua ni mwigizaji, at the same time ni mfanyabiashara. Kwa bata ambalo amekula huko Arusha na wapi, kwa haraka haraka umesema ni kama milioni 60 hivi. Hivi
Na ushare hivi.
ni nini hasa kile ambacho kinamuingizia pesa mzee wangu?
Sasa hayo maswali ya kumuingizia pesa deal na Irene Uwoya, kwa sababu yeye anafanya matumizi, mimi natumia. Sijui unaelewa? Kwenye maswala ya income siwezi jua na income yake. Muulize Irene Uwoya maswali atakujibu, kwa sababu mimi najua Irene Uwoya ni mfanyabiashara, ni mwigizaji. Sijui unaelewa? Ana last minute pale inaingiza ni pesa bro. Yes. Kwa hiyo maswala huwezi, mtu hawezi kufanya matumizi na wewe alafu unamwambia pesa unatoa wapi? Utaonekana
Steve Nyerere unajua anaona mambo mengi sana mpaka akasema mnaenda kudanga kimataifa.
wivu. Steve Nyerere ni wivu. Steve Nyerere ni wivu tu. Kaka yangu Steve Nyerere mimi najua mimi nampenda na mheshimu sana, akinishauri kitu nakisikiliza, ni mtu anayependa vijana, anapenda mafanikio ya watu. Steve Nyerere si na appreciate siku zote. Hanaga baya na mtu.
Ukisikia Steve Nyerere kapishana mtu kauli, umtizame mtu ana matatizo yake ya akili. Steve Nyerere hanaga shida na mtu ule mshikaji. Na ndio maana unaona hata masuala ya serikali wanamuelewa. Hanaga tatizo. Sio mnafiki. Akiongea anaongea fact, anaongea ukweli. Lakini lile alikuwa anaongelea zile comment zile, Steve Nyerere ni wivu, wivu kabisa. Bro, lile ni bata. Alitamani mwenyewe awepo Steve.
Na wewe kwenye kuepusha shari unaona ukaacha kabisa kujibu ile comment yake.
Ndajibu nini sasa? Ndajibu nini? Na najua kabisa huyu ni wivu namsumbua. Tukiposti vyakula tu anameza mate. Nitaongea nini mimi? Na unajua Steve anavyopenda kitonga.
Okay, Aristote, nikushukuru.
Karibu kwenye ulimwengu wa Aristote bro.
Playmaster imekuletea mchezo mpya wa namba Chukua Tano. Hii ni nafasi mpya ya kushinda pesa kubwa kwa njia rahisi. Chagua tu mchanganyiko wa namba 5 kutoka 0 hadi 9 na kuzidisha pesa zako mara 2, mara 5, mara 50, mara 500 na mara 5,000 kulingana na namba zilizolingana. Draw hufanyika kila baada ya dakika 30. Hatua ni rahisi sana. Fungua menyu ya mtandao wako, ingiza namba ya biashara ya Playmaster, anza na T kama kumbukumbu, kisha andika namba zako 5 pendwa. Chagua kiasi cha pesa unachotaka kubashiri, kisha utapata SMS ya uthibitisho na mwingine baada ya draw. Kwa msaada zaidi tembelea pmbet.co.tz au chukua5.tz.